Saidi, pole sana mjukuu wangu kwa hichi kitakachotokea.
Bibi, ni kitu gani hicho? Mbona kama sikuelewi?
Wameshaniweza. Nasikitika kukuacha peke yako mjukuu wangu.
Unamaanisha nini?
Urithi ninaokuachia naomba uutumie vizuri, na wabaya wapo wengi, watakufuatilia Saidi. Watu wasiokuwa na nguvu, mimi ndo nakufa mjukuu wangu.
Kivuli cha kifo, kifo mama, kifo, kifo. Ubonile wimudala ubonile, ubonile wimudala ubonile, ubonile wimudala ubonile, ubonile wimudala ubonile.
Hello? Unasema?
Ngikhala ebusuku, ngikhala emini, ngikufuna yonke indawo. Izinyembezi
Kukatika kwa mti mkubwa.
Fanya sikia uchawi unaoitwa uchawi. Uchawi ndio uko namna hii, sehemu ambako paliposhikilia alafu
Nakula ndege wale wote walikuwa. Pumbavu, si ndio yule alikuwa anazuia majambo yasiende?
Nakwambia hivi, ukisikia uchawi sio kuchota mchanga, watu wamelala, unaenda kumwagia mwagia kwenye majumba hata walali. Uchawi ndio namna hiyo.
Malisa gwiji.
Unakata mti, matawi Wengine unaokota. Jambo tu mmelimaliza.
Nyama
Kila mmoja anajishibia.
tanenepa, nitakuwa bigi mwaka huu kama Matovola. Unamjua yule kwenye kombolela? Nitakuwa kama yule.
Kuna mwingine
Mimi go toka. Avu mmoja mchana nilimtongoza akanikatalia, naenda kumsumbua.
chawi, nimekuambia kazi zake sio kucheza cheza, kufumua mambo.
Kweli.
Sawa eh? Usirudie hayo.
Nimechoka kuumia kila
Karibu. Fresh.
Saidi, mbona simu yako usiku sijaielewa? Halafu unaonekana hauko sawa.
Ni kweli jana usiku nilikupigia baada ya kupokea taarifa ya msiba. Na hivi unavyoniona nafunga mlango na msiba kijijini.
Unachokisema unamaanisha?
Ndio. Kwa nini nimsingizie kifo?
Pole sana. Mimi sitoweza kwenda kwa hivyo nilivyovaa, maana simu yako ilikuwa ya ghafla sana. Hivyo nitakupa kiasi kidogo cha pesa, then mengine tutaendelea kujulishana.
Nimepoteza furaha niliyokuwa nayo, machozi yamekuwa lugha ninayo.
Asante kwa ulichokitoa. Japokuwa wewe utakuwepo, lakini malaika zako watakuwepo. Mungu atakulipa.
Usijali, tuko pamoja.
Nabaki nikipambana na kilio moyoni. Mungu, maumivu yamenizidi, nimebeba mzigo mzito.
Una kitu kimenikaa hapo. Unajua hapa. Una taarifa za Bi Saidi kufa?
Hizo taarifa ninazo shoga yangu, yaani hizo taarifa ninazo. Sijui nikwambiaje. Taarifa mimi ninazo na nimezipokea. Hata nilivyozipokea, yani nimezifurahia, yani nina furaha.
Sasa hivi na imani mambo yetu yote yataenda sawa.
Tujue. Alivyokuwa anatusumbua kwenye kazi zetu. Yaani mimi nimefurahi alivyofariki wewe. Sasa hivi mambo yetu yataenda hivi. Hivi. Kwa hiyo anasema amekula chumvi nyingi. Hiyo nyama yake sasa siipati picha. Baadaye sasa tukifika kule. Mimi simalizi.
Saidi mjukuu wangu, cha kwanza nataka nikupe pole. Hivi ni vipindi ambavyo kila mwanadamu lazima avipitie. Tambua kuwa utazaliwa, lakini pia utakufa.
Naelewa na babu, lakini inauma.
Ndio maana umezaliwa mwanaume Saidi. Saidi, unatakiwa kuwa jasiri. Hiki ni kipindi ambacho wewe unatakiwa usimame ngangari. Sijui unanielewa vizuri? Hiki kipindi ambacho unatakiwa wewe uwe ngangari, uwaonyeshe wadogo zako kwamba wewe mtoto wa kiume. Sawa?
Sawa, nimekuelewa.
Naomba baada ya msiba kuisha, usiku wa leo tuonane. Nina mazungumzo nyeti na wewe. Sawa mjukuu wangu?
Sawa, nimekuelewa.
Usipuuzie Ni muhimu sana. Hivi hujakuja na tumbaku kidogo? Usijali Saidi, pole. Ndo maisha jinsi yalivyo, lazima vipindi hivi tuvipitie wanadamu. Hujaja na tumbaku kidogo?
Hapana baba.
Pole. Nisipovuta napata shida.
Ndiyo mzee wangu. Moyo wangu na nafsi yangu bado inayoyoma na ina shauku kubwa sana kujua kitu gani kilichomsababishia kifo bibi yangu. Unaweza kuniambia?
Saidi, kilichomponza bibi yako ni kujikuta kwamba yeye anajua kusaidia watu, ili kujifanya fanya mwema kule ndo kumemfanya ameondoka mapema. Lakini pia kinachonisikitisha zaidi ni kwamba majukumu yaliyokuwa anayafanya bibi yako, yale aliyokuwa anayafanya bibi yako ukabidhiwa wewe.
Sasa babu, mbona kama sikuelewi? Ni majukumu gani hayo na kwa nini mimi?
Hayo mengine atakuja kukueleza yeye mwenyewe. Yeye mwenyewe bibi yako atakuja kukuelekeza, ila mimi nina majukumu yangu ambayo nimepewa nikufanyie wewe. Alfajiri patakapo kucha, natakiwa nikufanyie matambiko. Sasa yale majukumu ambayo alikuwa anayafanya bibi yako unaenda kuyafanya wewe.
Bi Mtanda, Bi Karagaza, Bi Mtanda, Bi Karagaza. Vipi? Mbona unanistua usiku wa manane? Hali ya kuwa unajua mimi nataka kusafiri. Kuna tatizo?
Hapana mkuu, hamna tatizo, lakini kuna taarifa nimezipata. Nipate ukweli kutoka kwako mkuu.
Taarifa gani?
Nimesikia ule mti mkubwa ulikuwa unatusumbua Umefanikiwa kuuangusha. Ni kweli?
Wakulu muliba ndole mwanangu nikuvuda fita hizo ndongere. Kama unavyojua sijawahi kufeli kwenye kazi zangu, na sasa andaeni sherehe kama nilivyoagiza, na mimi nasafiri, nitawajulisha nitakaporudi. Sawa?
Sawa mkuu.